Kwa hali ya ufukara na umaskini, basi hakuna haja ya sisi kutembea njia tofauti. Tukuje pamoja, tuungane, tushinde uchaguzi huu tarehe 9 mwezi wa 8 kwa raundi ya kwanza. Sema round 1. Round 1. Hapana round 2, hapana round 3, tunataka round 1. Kwa sababu uchumi wa Kenya uko kwa hali mbaya. Serikali inafuliza madeni kule makubwa makubwa. Na hiyo homa ya madeni makubwa makubwa yale wanafuliza yameingia kwa mwananchi, na mwananchi anafuliza hapa chini. Hata nikikwambia nikurushie kitu, unaniambia ndugu Mudavadi ama ma DVD, wachana na hiyo namba. Wacha nikupatie namba ingine, kwa sababu Fuliza imefagia hiyo ingine. Kweli ama uongo? Kwa hivyo sisi tunasema tushinde kwa raundi ya kwanza. Jambo la pili, tunataka ndugu zetu zote ambao wako kwa huo mrengo wa Kenya Kwanza wafanye kazi pamoja ili tupate ushindi. Na sisi tunasema kwamba hatutaki muradi. Niseme ama nisiseme? Niseme ama nisiseme? Mimi nataka niwaambie kwamba Azimio ni muradi wa wale ambao hawataki kuacha mamlaka. Tunaelewana? Wale ambao hawataki kuacha mamlaka. Patron wa Azimio ni Uhuru Kenyatta. Yeye sasa amechukua yule mzee tulikuwa tunamshikilia sana, amemfanya project yake kwa Azimio. Alafu anasema pia anataka teue nani atakuwa deputy wa huyo mzee wetu. Sasa yeye akuwe patron, mradi upatikane hapa na mradi mwingine upatikane hapa, vile inafanyika DRC. Kabila alitoka kwa kazi, alipomaliza kazi akakwama kwa chama, alipokwama kwa chama Tshisekedi yuko pale, Kabila anasumbuana na Tshisekedi. Jameni, tunataka mtu akistafu kama president, vile Kibaki aliretire akastafu. So alienda nyumbani. So alienda nyumbani. Alisema tena nataka kuwa mwenyekiti wa chama. Sasa jamaa, wewe umemaliza miaka 10 kama president, tena unatoka huko unataka ukuwe chairman wa chama, ukuwe patron wa Azimio. Sasa hapa chairman wa vyama hivi vingine, Muthama ndio chairman wa UDA. Sasa Lunani ndio chairman wa ANC. Alafu sisi tunashangaa sasa utoke kwa president uje kung'ang'ana na Muthama na Lunani kama mwenyekiti wa chama. Jamani, huu ni ungwana? Huu ni ungwana? Haiwezekani. Kwa hivyo sisi tuende mbele. Na hapa Busia, kwa sababu wenzangu watanena kuhusu maendeleo ya Busia, lakini sisi tunalenga uchumi, mambo ya kuhakikisha kwamba wale wanaishi kwa border town wanafaidika na biashara yetu na Uganda. Hatutaki hawa wawe secondary citizens, pesa zikitoka Uganda zinaenda tu Nairobi. Tunataka ziwe hapa pia. Kwa hivyo nataka nijue ni wangapi wako na sisi. Hebu tuone. Hebu nione. Hebu nione. Mliona earthquake? Mliona earthquake? Mtetemeko wa ardhi. Mimi na ndugu zangu Ruto na Weta na wengine tulitetemesha taifa letu kisiasa. Tulisema tuje pamoja na tukatetemesha kisiasa ili maneno yetu ya Kenya iwe yale ambao Wakenya wanataka. Sisi hatutaki project, hatutaki muradi. Asanti na Azimio ni muradi. Muradi wa wale ambao wanataka kuzidi kukaa kwa mamlaka kwa njia ya kinyume. Tunakataa. Asante sana. Sasa ni wakati wangu nimwalike Chief Hustler.